Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
The issue ni rahisi tu, ni kwamba maamuzi yamebadilishwa, waamuzi wa mchezo, lakini katika hali ambayo ya ghafla sana. Lakini mbaya zaidi, mwamuzi anatoka katika mji wa Ndola ambao uko jirani sana na Lubumbashi. Ni mwendo wa masaa 2 kwa gari. Kwa hiyo CAF wao wenyewe tumwandikia wapime, sababu hii mechi unataka fair play, unataka mechi ipatikane bingwa halali, ipatikane mshindi halali. Sasa katika mazingira hayo lazima tu complain, tuonyeshe hisia zetu, lakini ukizingatia vice president wa CAF anatoka katika jiji la Lubumbashi. Kwa hiyo tumwandikia tu complain haya mabadiliko ambayo kusema kweli yamekuja ghafla sana, na wai wabadilishe waamuzi, walete waamuzi kutoka mji jirani na Lubumbashi. Ingekuwa toka mwanzo ingepangwa hivyo, sio tatizo, lakini unabadilisha ghafla alafu unamchukua mwamuzi anayetoka kama Morogoro hivi. Na unajua Ndola na Lubumbashi zilivyo, wanaingiliana kila kitu.
Sasa kina nani wanaopanga waamuzi?
Kwa sisi wao CAF, lakini kwa nini wabadilishe hivyo ghafla?
Kwa hiyo
Issue ni kwamba issue sio kwamba tumewapangia, lakini wao wabadilishe ghafla alafu unamchukua mwamuzi kutoka mji wa pili kutoka Lubumbashi. Lazima tuweke mashaka.
wasiwasi wenu ni nini kwamba atawabeba?
Mashaka, of course lazima tuweke mashaka. Tumeuliza, ni wajibu wetu. Mbona wao walileta mashaka wakasema hapa sisi kuna vitu gani? Ni wajibu wetu kama wao walivyokuwa na wajibu wa complain, na sisi tumecomplain na complain zetu zimeenda kwa maandishi.
Sasa nyinyi mna mashaka ya nini wakati mna kikosi kipana, Haji Manara?
The issue sio kikosi kipana au kikosi chembamba. The issue tunataka fair play, tunataka mchezo uchezeshwe kwa haki, tunataka mchezo uchezeshwe kwa haki. Mwaka jana timu ya Angola ilitoka sare 0-0 na TP Mazembe kwenye mchezo wa kwanza. Mchezo wa pili wamerudiana Lubumbashi, robo finali kama hii, ngoma ikaisha sare 1-1, wa Angola wakafuzu. Kwenye mechi hiyo imagine wale nani wamepewa penalty mbili clear, nani mbili na zote wamekosa. Kwa hiyo lazima tuwe na mashaka kwa sababu ya historia.